Hapa labda mbinu gani ambazo mtu anaweza akanali tuanze kuzifikiria, tutakuja kujadili kwa pamoja. Kwa hiyo mfumo wa kutatua hizi changamoto utakuwa majadiliano. Kwa sasa hivi tujue tu kwamba miongoni mwa changamoto ni changamoto ya lugha. Sijui sasa hizi kwa mfano tukasema jamani, tunatumwa sasa, tunasikia huko Ulaya makanisa sasa hizi hawasali, wanasali wazee na wale wazee wanaishi. Sasa kwa mfano misionari akatumwa toka katika umoja wetu, bwana nenda kainjilishe sehemu fulani ya Ulaya. Unaanza kujiuliza tu sasa kule nitapokelewa vipi? Lugha sijui. Kwa changamoto ya lugha inasababisha umisionari uweze kwenda kwa taratibu sana ama ukashindikana kadiri ya malengo yatarajiwa. Changamoto nyingine ni masuala ya kiafya, changamoto za kiafya. Utume misionari afya. Eti jamani hapo tukiumwa tungekuja hapa ingekuwa ngumu afya. Sasa kama changamoto ni afya, misionari anatakiwa awe na jitihada ya kufanya afya iwe vizuri. Afya binafsi, afya ya utume. Mfano ukiondoka kuna mazingira ya binafsi kujali afya yake, lakini pia kuna mazingira ya jumla. Nakumbuka parokia moja wakati wa maandalizi ya tukio kubwa la watu walipangwa wamisionari, sio kama sisi hivi, ila wamisionari fulani wamesema jamani, nyinyi mtadeki choo. Wale wamisionari mmoja miongoni mwa wale wamisionari waliotumwa kwenye kile choo akasema, hivi mimi ndo hadhi yangu hii, mimi ndo kudeki choo hiki cha kulenga mimi. Eti wamisionari mnaniona jione mimi na tundu hili naendana kweli? Hapo ndo mwisho choo alikudekiwa. Sasa pale ni misionari ametumwa. Ukiangalia misionari wa wanajeshi, misionari wa wanajeshi ni mgumu, lakini ndo wanafanya. Anapenda apende, atafukua tu shimo. Anapenda apende mwanajeshi, kwa wito alioitikia ataenda hadi makorongoni. Kipindi kile korona imenani, wanasema utajenga majengo ya haraka haraka. Unataka utaki utajenga. Wakaenda wengine uwanjani, makarantini, sijui nini. Wengine kule kwenye choo unaona kuna kajumba kamejengwa hivi, wanaweka wanatengeneza moshi kwa kupiga nyumba. Kijana anaingia huko akitoka kule jasho linakuja. Unataka utaki, misionari afya ni ya muhimu. Kwa miongoni mwa changamoto katika umisionari ni ana afya, tukiuku hapa hatuwezi tunali. Kwa lazima misionari katika nani, ukipangwa sehemu upo kwenye idara hiyo. Sasa sisi natukumbusha kwamba hatupaswi kukwepa mazingira ya mtindo huo kama wamisionari. Na kwa mfano wengine wa misionari, na imani kabisa kwa muunganiko mkubwa, hata kama hapa hatuna, wengine wapo kwenye idara za afya wa misionari. Sasa huyu misionari kwa mfano anaweza anatupa hata shule, jamani, saa hizi mazingira ya kiafya ni 1 2 3. Kwa hiyo unaona misionari ambaye ni mdau wa kwanza wa kutunza afya anaweza akatumia misionari wake kuelimisha jamii. Kuna mwingine aliambiwa sasa sijui anakuwa misionari, lakini sasa ukifika katika mtazamo huo tunajiweka na sisi. Alitumwa sema, alisema sasa wewe kwa sababu umesomea haya mambo ya afya, wewe ni nesi na tunakupanga uende shule fulani ya msingi, wale pale wale shule ya msingi wanaacha choo, wanaizunguka nyuma ya choo. Na kwa nini wanaacha? Walipojengewa choo kile watoto wale wa shule ya msingi, wa kwanza alilenga shimo. Enzi hizo wasichana hizo wanaweka masinki. Wa pili alienda kwenye kona. Kwa kona ile ikaenda mpaka mlangoni. Kwa watu wakaanza kuziona, hapana, sasa wewe nesi nenda kawape elimu mambo ya maji nini usafi. Hapana, mimi sijui chochote. Akauliza dau shilingi ngapi? Shilingi. Sasa misionari hasa katika mwondoko wetu sisi wa kiimani, tunaangalia mtume anatumwa kwanza, hata kama ni mazingira ya kuwezeshwa, lakini lengo kubwa la kwanza Ni kusaidia katika mwondoko wa mazingira ya afya ya wamisionari anapaswa kusimamia. Jambo lingine linaloleta